FRED MATIANGI wa kuma United Opposition nĩakiugĩte 2027 angĩkauga nĩagakĩhetũka no nginya agakĩnyita arĩa makĩiyĩte mashamba ma thirikari na makamatua mao atĩ.
This is very important to Kenyans. I want to show you Kenyans how these people in the government ya Ruto, they think all of you are fools. Matiang'i juzi alisema hivi that if Mungu ampe chance akuwe president, hii mashamba yote hii regime imeiba atazirudisha kwa serikali. Leo amejibiwa na Dennis Itumbi. Dennis Itumbi akamwambia you are a Ruaraka land thief, ati uliiba shamba ya serikali ya 1.5 billion. Mkumbuke 2022 wakifanya campaign walikuwa wanasema wakipata chance Ruto akuwe president, mtu wa kwanza kufungwa atakuwa Matiang'i kwa sababu ya Ruaraka land yenye aliuza ati ya serikali ya 1.5. Matiang'i juzi amekuwa Nation FM akasema hawa watu walisema wakiingia watanifunga because ya Ruaraka land thief. Kama wanaweza impeach Gachagua, wanaweza funga Waititu, nini imewazuia kukuja kunishika mimi kama Matiang'i? Na hiyo shamba kwa sababu wanasema ni ya serikali, irudishiwe serikali ya 1.5 billion. Dennis Itumbi, unashindaga na Ruto daily daily. Wacha kuongea kama mtu wa bodaboda wa pale Kirinyaga Kimbembe ama pale Kagio. Tunajua Ruto anaweza kuwa busy as we talk akipima pesa ya Wakenya na kilo. But wewe hiyo time umepata ya kujibu Matiang'i na unasema ati you wish him well, you leave it to God. Why are you leaving to God and you have the government? Kwa nini hamuku leave to God Gachagua? Kwa nini hamuku to leave to God Waititu? Don't leave it to God to Matiang'i. Mwaibisheni mbele ya Wakenya. Endeni mchukue mumweke ndani kwa sababu Ruaraka land ilikuwa ya government. But you people, you think all these Kenyans are stupid and you can run a government with propaganda. Matiang'i anashinda akizurura zurura huku, si mshike. Right now as we speak, because of this propaganda, our health care system is going down. Mama anaenda hospitali akiwa mjamzito, akienda kupata mtoto, kwa sababu hata hakuna vitanda za ICU, huyo mama anakufa na mtoto anakufa. Ule mzee alikuwa ende asijue anunue nguo za watoto, ananunua sanduku mbili za mama na mtoto wake. Na hamna adabu mkisema SHA ati is the best thing that is working. And Kenyans are telling you it's not working. Saa hizi ask any teacher in this country, head teachers. Tangu mreduce capitation, my friend, it is becoming hard even for head teachers to run schools. It's becoming hard. All of them watakwambia hivyo na wanaambia wazazi hivyo. But to you, because you think all these Kenyans are fools and you can run a government propaganda, munaambia sijui Ruto amestabilize mashule. Amestabilize mashule, kwani anastabilize ya ghost hizi ama amestabilize ma ghost school zenye mmeanza kila mahali ya kukula pesa? Because teachers and head teachers are crying because of that. Because to you Kenyans are stupid. Ati mmeachia Matiang'i Mungu. So you have the government. Or you think Kenyans are stupid? Na wanakuambia they are not, they are no longer stupid. Si penye mliwacha. You have the government. Initiate the process ya kurudisha hiyo Ruaraka land na kushika Matiang'i, mwaibisheni. Kwa sababu yeye amesema atawaaibisha nyinyi after 2027 na atarudisha hiyo mashamba. And I believe Matiang'i, my friend, you know him. Hizo mashamba zote mtarudisha. But before that, si nyinyi muanze kwanza mumshike arudishe hii ya Ruaraka yenye alichukua. Sasa mnamwachia Mungu kwa nini na mlipata serikali? Na mlikuwa mmesema mkipata serikali mtafunga yeye. But to you, all these Kenyans are stupid. Si ndio? Endeleeni kupima pesa na kilo. Saa hizi kwa wengine watoto wakilala njaa. Januari parents hawajui watapata wapi school fees ya kupea watoto because head teachers wamewambia there is no longer capitation, kujeni na pesa. Endeleeni kupima pesa na kilo. But I'm telling you, it's all right.
William Ruto, the UDA fraternity, kama mumetuma Mosiria akuje kuleta ujumbe wenye ameleta hapa na fujo, pole sana, pole sana. Kuna kitu hapa nataka niwaambie Wakenya na mnisikize kwa makini sana. This is important. Nataka niwapatie kidogo mwelekeo fulani ama niwapatie kidogo direction ya hii maneno. William Ruto Na timu yake walikaa wakachora vizuri. Matiang'i amekuwa tisho kwao. Matiang'i is the guy who is likely to challenge William Ruto 2027 according to timu ya UDA na William Ruto. So wamekuja tafuta namna ya kutemu, ya kukata Dr. Fred Matiang'i. Kwanza tuanze na jamii yake ya Omogusii. Wakaipiga picha vizuri, wakasema Simba Arati jaribu Kisii, Nairobi acha tutumie huyu kijana anaitwa Mosiria. Mosiria akapata donge kutoka kwa serikali. Approach ya kwanza walitumia ni tumia, sababu Wakisii ni wengi sana wanaendanga SDA. Use that approach so that you invite them to KICC, wakuje na muite viongozi wa UDA government wa attend hiyo mkutano. Then wakifika kule hapo KICC waongee agenda ya serikali na uzuri wa kukaa ndani ya serikali. So the moment wamekaa pale wakaongea hiyo agenda, watu hawakurespond vizuri kulingana na wao. Hata kama ni kulipwa pesa, watu walikuwa ready nini, serikali ilikuwa ready kulipa watu pesa. Lakini wakati Mosiria alikuwa anajaribu kuongea, ground response ilikuwa poor. So akatafuta plan B. How will I make it sure that ile agenda tulikuwa nayo imefika kwao? Wakati watu hawaku subscribe to idea yake, nasikia hapo mwenye amesikiza clip hizo zote venye walikuwa wanazungumza, the audience response was bad. The feedback from people was bad. Watu hawakuwa wanajibu vizuri venye, mpaka Mosiria kuna mahali nimeiweka in quote, anasema, "Watu wetu, mbona mmenyamaza hivyo na hamtaki kujibu?" Wakati Mosiria ameona hiyo game haijawaki vizuri, na kumbuka kuna watu kama mimi and Ruche tumezungumza kwa hiyo mkutano ya KICC is a political, si mambo na kanisa. It's not about Thanksgiving Sabbath venye walikuwa wameiframe, ika backfire. So Mosiria ameenda ahead, ameanza kutengeneza clips zingine mmezipata hapo zikizunguka, akielekeza watu kuwa Matiang'i ataingia kwa serikali ya William Ruto. Watu wengine hapo mtakuja kushtuka mfanye nini? Matiang'i is giving Ruto sleepless nights. Matiang'i is giving UDA government sleepless nights. They are not even bothered about Kalonzo Musyoka. They are not bothered about Gachagua. They are not bothered about anybody. So if you want to know the strong candidate to face Ruto 2027, with my intelligence and the intelligence in place, is Dr. Matiang'i. That's why Ruto has deployed guys across to handle this issue. Ndio wa create the narrative that Matiang'i is headed to government. If you are a Matiang'i supporter, don't subscribe to this deception, to these lies, to this conmanship. Don't allow yourself in that direction. Because the game they are playing is play them that Matiang'i will leave them so that we despair. Play them that Matiang'i is ready to join government so that we surrender. Play them that Matiang'i will work together with William Ruto so that we lose hope. Don't subscribe to those broad day lies. I'm speaking as Andruche, who knows the political interpretation of some of this wording. Mosiria, go and lie to fools. Even when you want to convince people, you must apply some political intelligence. You can't just come here as a fool. You pass information assuming the people you are addressing, they lack information. Mosiria, you don't qualify to be anybody's spokesperson. You are not intelligent politically. You can't pass a message any clever person can buy. So Mosiria, you are not a subject here of discussion, but I'm addressing you so that you stop decepting to give people wrong information about Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i, ile stress yenye imekuwa hapa, kumbuka ile delegation alipata kutoka alimiti pale Nyansiongo ya Masais, ile ingine alitoa Kuria ikaingia pale. Politically it's not working well with William Ruto because they fear Masais will end up supporting Matiang'i. Kurias will end up supporting Matiang'i. Then eventually the entire Western, the entire Nyanza and part of Rift Valley will be in Matiang'i's camp. Kumbuka kura za Mkikuyu, chances are very high they are headed to Dr. Fred Matiang'i. Angalia Wameru, already they have made their mind, they are headed to Dr. Fred Matiang'i. So can we just make Gusii people wa decline mambo ya Matiang'i ndio jamii zingine ziweze kuona kwa Wakisii are not supporting Matiang'i ndio wakufe moyo? I can tell you, brothers and sisters who are supporting Matiang'i away from the Omogusii community, Matiang'i is the leader, is the one we are supporting the entire country. So God bless.
Huyu kijana Mosiria ni mtoto kisiasa. Don't even listen to him. He's misleading the country.
We ũkuona atĩa? Ĩ hihi kana no mĩnyonyo ya gũkĩhũra campaign nake agĩkauga aingĩre? Maũndũ mau magakorwo makĩhorera o ũguo, maũndũ matigakorwo macamba magĩbuatwo magĩcokio mwena wa mũingĩ.